Sadaka ya hela na kifungo ambacho huyu mwingine atafungwa nacho kupitia sadaka ya nini? Ya damu. Ni vifungo vingapi? Lakini vina tofauti sana. Japokuwa inawezekana huyu anafungwa asizae na huyu anafungwa asizae, wote wanafungwa wasizae, lakini huyu aliyefungwa kwa pesa na huyu aliyefungwa kwa damu ni tofauti. Na kinacholeta tofauti ni sadaka. Mbona pesa? Kwa nini pesa iwe tofauti na damu? Mbona yawezekana hela inatolewa nyingi, huku akafungwa kwa kuku, halafu huyu akatolewa 500,000. Jamani, sadaka kubwa hapo ni nini? Laki kwa macho ya kawaida, kwa sababu 500,000 inanunua kuku wengi zaidi hata ya kuku 40 kwa bei yetu ya huku, ndio? Lakini nawaambia huyu aliyetolewa 500,000 kufungwa na huyu aliyetolewa kuku wa shilingi 15,000 kufungwa, huyu ana kifungo kikubwa zaidi kuliko huyu wa 500,000. Kwa nini huyu ana kifungo kikubwa? Hii pesa, sadaka ya hela haiongei. Kwa nini? Kwa sababu sadaka ya hela haina uhai ndani yake. Sadaka ya hela ni malipo. Kwa hii sadaka katika ulimwengu wa roho, hii sadaka haina kazi. Sijakuelewa. Sikiliza vizuri. Sadaka ya pesa haiongei, lakini sadaka ya damu inaongea. Damu inaongea, ni uhai. Damu ni uhai. Kwa hiyo sadaka ya damu hata kama ni ndogo inaongea. Nasema nabii sikuelewa. Angalia kitabu cha Mwanzo.
Akasema, umefanya nini?
Akasema, Umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Sauti ya nini wapendwa? Sio ya hela. Ndio maana sadaka inakuwa kubwa zaidi kuliko hela. Sadaka ya damu inakuwa kubwa zaidi kuliko nini? Kuliko hela, kwa sababu sadaka ya damu ni uhai. Kwa damu ina uwezo wa kunena tofauti na pesa. Pesa haiwezi kuongea. Ndio sijui. Okay, labda njia namna hii. Nikija nikamua binti huyu, anaenda mbinguni, ila mimi nachukua dhambi zake. Kwa nini nachukua dhambi zake? Kwa sababu damu ya huyu inaenda mbele za Mungu kunishtaki kwamba Mungu, Sebastian ameniua bila hatia, sijamkosea, sijafanya lolote, ameniua. Kaini alimuua Abel ndugu yake. Mungu anamuuliza Kaini, yuko wapi Abel ndugu yako? Kwa nini? Kwa sababu damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Malizia 11.
Mmoja nasema, basi sasa, umelaaniwa wewe, katika ardhi, iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa Ipokee damu ya ndugu yako. Asante Isha. Unaelewa? Damu imeenda kufanya nini? Kushtaki kwamba nimeuawa bila makosa. Hii hela inaweza kushtaki. Yaani uchukue 500,000 uende ukanunue nguo, alafu iende kushtaki kwamba amenitumia, amenunulia nguo. Inawezekana. Na ndio maana sasa sadaka ya pesa inakuwa ni ndogo kwa sadaka ya damu. Kwa sadaka ya damu, hata kama ni kuku wa shilingi 10,000, ile sadaka inakuwa ni kubwa kuliko 500,000. Amen. Haleluya. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo huyu aliyefungwa kupitia sadaka ya damu, huyu ana kifungo kikubwa kuliko huyu, ni kubwa sana kuliko tatizo la kurogwa kwa kawaida, na tatizo ambalo ni vigumu sana kuondoka katika hali ya kawaida au kwa maombi ya kawaida. Nasema na besi ya kuelewa. Ngoja tu twende sawa, unaweza ukanielewa vizuri. Amen. Haleluya.
Hii tatizo linakuwa kubwa kwani kwa sababu ile damu imeongea kwamba huyu kijana haruhusiwi kuzaa.
Kwa ile damu inakuwa inadai kutokuzaa kwa kijana kila siku.
Kwa kila anapokutana na mke wake ili apate mtoto, damu inazuia, inasema hatakiwi kuzaa. Pesa haiwezi kuongea. Ndio maana kifungo cha pesa ni rahisi kukiondoa, lakini kifungo cha damu ni vigumu kukiondoa.
Kwa nini unapoenda kwa mganga nakwambia leta kuku? Upeleke kuku kwa mganga wa kienyeji. Nyosha mkono. Umewahi kuambiwa leta kuku? Amen. Asante. Angalia. Unafikiri kwa sababu amekosa nyama?
Kinachotafutwa pale ni nini? Ni damu. Damu ndio inatafutwa. Ile damu inamwagwa kwenye madhabahu. Kwa ile damu inaenda kuzimu, inaongea mabaya juu yako. Ile damu inaenda inanena mabaya juu yako. Ile damu inakataa asikusaidie. Ile damu inaongea hakuna msaada hapa. Ile damu inasema huyu hatakiwi kuzaa. Kwa hiyo anajitahidi sana, ila ile damu inamwambia hutakiwi kuzaa. Akienda kwa mganga ili yule mganga amfanye azae, ile damu inaenda kwa mganga inazuia, inamwambia hatakiwi kuzaa.
Okay, labda nijaribu kuongea na Wakristo. Unaweza ukanielewa kidogo. Wakristo tupo. Jiulize jambo moja. Kwa nini ilikuwa ni lazima Yesu afe ili atukomboe? Nisaidie kupunguza base kidogo. Amen.
Kwa nini ilikuwa ni nini lazima Yesu afe ili atukomboe?
Naelewa vizuri.
Si alikuja kama Masihi? Kwani kwa ni lazima kufa? Na kwa nini kifo chake hakikuwa cha msalaba? Yule alikuwa amepangwa afe kwa msalaba. Yule alikuwa amepangwa afe kwa kukatwa kichwa. Akifa kwa namna hiyo itakuwa kesi mbaya, ataumia mno. Mungu akabadilisha mfumo wake,
akaweka msalaba, akaweka mfumo ambao Yesu atachomwa nini? Mkuki, ili ipatikane damu itakayomwagika.
Kwa hiyo kilichokuwa kinatafutwa kwa Yesu sio kufa, ni nini? Damu imwagike. Damu.
Sasa kama ni damu, kwa nini asingejikata? Sasa damu ya kujikata haina uhai ndani yake, kwa sababu uhai bado umebakia. Sasa yule mtu alitakiwa kufa kabisa,
damu imwagike, alafu ile damu iende kuongea. Unasema nabii sijakuelewa. Angalia Agano la Kale, wana wa Israeli wakati Mungu anamwambia Musa watoke Misri,
Mungu anamwambia je Musa? Anamwambia chukueni mnyama kila familia, chinjeni, alafu pakeni damu kwenye vizingiti vya nini? Vya milango. Anaambia hata itakuwa malaika atakayetumwa kuangamiza watu hataingia kwenye hizo nyumba, kwa sababu kuna damu. Kuna damu. Jifikirie ile damu. Sasa yule malaika ana macho ya kuona hii ni damu imemwagika, lakini ile damu ilikuwa inaongea, hapa usiingie, hapa usiingie.
Kwa hiyo ile damu inaongea hapa. Kwa malaika akitaka kuingia kuua watu, Akitaka kuingia kwenye zizi la mbuzi la wana wa Israeli, ile damu inaongea, damu ya mbuzi inaongea, inaambia hapa usiingie.
wanaambia hapa usiingie.
Damu ni sadaka kubwa mno, na sio kazi rahisi sana kuondoka katika kifungo cha agano la damu. Unaweza kuombewa mara nyingi zaidi, kwa sababu kifungo cha agano la damu hakiondoki kwa jina la Yesu.
Nabii, sikuelewi hii.
Maana mimi nasema hakuna jina jingine tulipewa wanadamu hapa chini ya jua lipasalo kuokolewa kwa ile jina la Yesu. Yes, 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 100% ni jina tulipewa pekee. Lakini kuna baadhi ya vitu vingine hata malaika na watu wengine hawakuweza kumshinda shetani kwa namna na muda, lakini nasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Na kwa jina la Yesu hawezi kutoka. Lakini ukiombewa kwa damu ya Yesu, ikianza kumwagwa damu ya Yesu ndani yako, vile vifungo vyenyewe vinaanza kuachiwa. Kwani kwa sababu hicho kifungo kinahitaji damu. Hicho kifungo kipo kwa njia ya damu.
Amen. Amina. Unafikiria kazi ya Yesu ilikuwa ni nini? Labda nijaribu kuuliza kwa mfano.
Kazi ya Yesu ilikuwa ni kutuletea ufalme wake duniani
na ikatuweka kwenye neema. Sasa hatuko tena chini ya laana ya dhambi kama agano la kale, kwa sababu agano la kale ulikuwa ukizini unapigwa kama mpaka unakufa, kwa sababu agano la kale ilikuwa inatembea chini ya sheria, lakini hatuko tena chini ya sheria, tuko chini ya neema.
Damu ya Yesu imetupa neema. Damu peke yake ya Yesu, damu peke yake ya Yesu, damu peke yake ya Yesu imetupa neema. Damu peke yake ya Yesu ilifanya pazia la hekalu likapasuka. Wasomaji wa Biblia, vipande vingapi vilipasuka?
Viwili, toka juu hata chini.
Damu ya Yesu, Biblia inasema makaburi yakafunguka kwa damu iliyomwagika tu. Makaburi yakafunguka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliouawa,
waliolala, ikainuka. Watu wanashangaa fulani alishakufa, wanamwona huyo anainuka anaondoka zake. Ni Nyerere huyo, Nyerere anainuka.
Ni marehemu Magufuli, ingekuwa kipindi hicho unashangaa Magufuli anainuka tena. Wanaambia tayari makamu wako ni rais. Mimi rais nimekuja tena.
Huyu mama atakufa.
Kwa hiyo yeye anapambana kuwa hai, lakini kuna damu inataka kifo, inasema kifo, inasema kifo, inasema kifo. Inaongea ile damu kwenye madhabahu zake, inaongea ile damu kwa Mungu, inaongea damu. Leo hatushtakiwi tena mbele za Mungu kwa hiyo. Wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Ilikuwa lazima damu ya Yesu kumwagika ili iweze kuzishinda damu za miungu ya familia yako, damu za miungu ya ukoo wako, damu za miungu ya kwenu iliyokuzuia. Kwa unaweza kuombewa mara nyingi kwa jina la Yesu, lakini kama damu ya Yesu haijatumwa kukomboa maisha yako, kuna mahali bado hapo hawezi pakaenda sawa. Na ndio maana lazima unaposali kwenye kanisa lazima uangalie hili kanisa linaamini vitu gani, halafu imani yako inaamini ya kwamba hakuna maji ya upako, hakuna damu ya Yesu Kristo wa Nazareti iliyo hai. Wewe unaamini lazima tu tuombe kawaida, halafu maji yamemwagwa ndani yako, hakuna namna mwili wako unaweza kufunguliwa. Nasema nabii, sijakuelewa. Sijaelewa jambo lolote. Ni ngumu sana kunielewa. Ni ngumu sana kunielewa. Okay, labda nijaribu namna hii, inaweza ikakusaidia. Amen. Wangapi wamewahi kumwangalia Mwamposa kwenye television na wakaamini wanapona? Nyosha tu mkono. Huu unajifanya hujaangalia Rise and Shine wakati umeshaangalia mpaka umechoka. Amen. Haleluya. Unapona. Na kweli ukiamini unafanya nini? Unapona. Kinachotesa sisi, viwango vyetu vya kumwamini Mungu ni vichache. Na tumwekea Mungu kiwango cha mwisho cha miujiza, kwamba Mungu anaishia hapo. Nataka niwaambie Mungu hana mwisho wa kufanya kazi yake, hana mwisho wa kuponya hata siku moja. Amen. Hata siku moja. Kwa hiyo kama ukiamini ya kwamba nikitumia ya maji nitapona, ni damu ya Yesu itanisaidia na itakusaidia. Lakini ukikaa kwenye kanisa alafu lenyewe aliamini kwa habari hizo, ni ngumu sana kufanikiwa. Damu ya Yesu, tutumie damu ya Yesu kumponya huyu. Lakini kwa kuwa hatuna ujuzi wa kutumia damu ya Yesu na tuamini kwa habari ya damu ya Yesu, sisi tunaamini katika jina la Yesu. Waebrania sura ya 12 na mstari wa 24. Angalia hapo, itakusaidia. Itakusaidia sana, itakusaidia sana. Itakusaidia. Angalia uone namna anavyoongea.
24.
Anasemaje? Itakusaidia. Nataka nisikie vizuri, nataka uweke imani ndani yako. Ikusaidie ili tunapoingia kwenye maombi kuitumia damu ya Yesu iharibu agano ambalo liko ndani ya mwili wako. Tunapoingia kwenye maombi ya kuitumia damu ya Yesu iharibu jambo lolote walilofanya kwako, uone miujiza ikitokea kwako. Okay.
Neno la Mungu linasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya,
Linasemaje? Angalia, nani huyo? Mjumbe. Mjumbe maana yake ni balozi wa agano jipya.
Na damu ya kunyunyizwa,
Na damu yake Yesu ni ya kunyunyizwa,
inenayo mema kuliko ile ya Habili,
inenayo mema, inayoongea mambo mema kuliko ile damu ya Habili. Kwa hiyo maana yake kama umefungwa kupitia damu, unahitaji tena damu ya Yesu inayonena mema zaidi ya ile damu waliotumia kufanya nini? Kufunga maisha yako. Unaelewa? Niko na mtu. Uhitaji kukemea katika jina la Yesu. Kuna ngoma haziondoki kwa kukemea. Yesu anaongea sasa, mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba pamoja na kushukuru.
Kuna ngoma haziondoki.
Huwezi kukemea kifungo cha damu katika jina la Yesu. Kifungo toka, kikatoka. Ndoa yako haina amani kwa sababu kuna mwanamke mwingine kule kashatoa mnyama kamkamata mume wako, alafu unafungua mume wangu kwa jina la Yesu afunguliwe. Hapana, lazima damu ya Yesu inayonena mema iagizwe, iende kunena mema kwa ajili ya mume wako. Damu ya Yesu iagizwe, iende kunena mema kwa kazi yako, iende kunena mema kwa watoto wako. Ile damu ya Yesu lazima iagizwe.
Kwa sababu maombi ya damu ya Yesu yanaongea kuliko maombi ya jina la Yesu. Sasa ama nabii wanakufuru mno. Nisikize vizuri. Maombi, narudia tena, maombi ya damu yanaongea kuliko maombi ya jina. Kwa sababu hizi mbili tu. Nisikize vizuri, nisikize vizuri. Nitakusaidia.
Unapotaja jina la Yesu, unapotaja jina la Yesu, maana yake unatengeneza connection ya kuruhusu nguvu ya Mungu
ishuke na ikusaidie, ambayo ni Roho Mtakatifu. Okay, hujanielewa.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Sio kina Mungu watatu, ni Mungu huyu. Amen.
Baba ni umbile lenyewe la Mungu. Mwana ni neno ambaye ni nani? Katika jina la Yesu, pokea upako, pokea nguvu. Maana yake jina la Yesu
sio linaleta nguvu ndani. Jina la Yesu inakuwa ni funguo ya kufungua miujiza. Roho Mtakatifu ndo analeta nguvu. Unaelewa vizuri?
Mungu anaposema kwenye kitabu cha Mwanzo na iwe anga, lile neno ndio alikuwa anasema na iwe anga, sio malaika walikuwa wanaweka anga,
ila Roho Mtakatifu ndio alikuwa anaweka nini?
Na iwe jua,
Roho Mtakatifu anatengeneza jua hapo hapo. Nguvu ya Mungu, Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu. Kwa unapotaja jina la Yesu, maana yake unaruhusu nguvu ya Mungu ije kwenye maisha yako. Na ndio maana jina la Yesu anaweza kulitaja mtu yoyote na miujiza isitokee. Kwa sababu sio jina la Yesu linalofanya kazi, lakini jina la Yesu linafungua miujiza. Sasa kama bado hauna kibali cha kumshusha Roho Mtakatifu, maana yake unaweza ukataja jina la Yesu sana, lakini pasitokee jambo lolote. Nasema nabii sijakuelewa. Okay, tujifunze tu vizuri kwa wale wana wa Skewa. Nani? Na Paulo, pepo toka. Lile pepo liliwajibuje? Niliwaambia juzi, lilisemaje? Yesu tunamjua, Paulo tunamfahamu, wewe ni nani? Unaelewa?
Kwa hiyo mapepo hayakutoka. Kwa nini hayakutoka? Na limetajwa jina la Yesu.
Unaelewa?
Walikosea, hawajakosea. Lakini Roho Mtakatifu alikuwa hawajui.
Kituo cha polisi, mfano diwani wa kata ya Kisanga apige simu sasa hivi. Hey, halo, halo, hey, mkuu OCS, mkuu wa kituo, bwana, kuna nabii pale yuko kanisani lakini kuna fujo. Unajua kinachotokea? Mkuu wa kituo hata hoji kuna fujo gani, hata hoji kuna nini, yeye anatakiwa kutii ile sheria na kwenda kumkamata nabii, alafu maelezo nabii atatolea kituo cha polisi palikuwa na nini. Unaelewa sasa? Ila wewe nenda kalipoti, nabii anahubiri, anatupigia kelele, anapigia kelele, anahubiria wapi? Kanisani kwake. Sasa anapigia kelele gani huko nyumbani kwake?
Unaelewa? Ama cha kumwagiza polisi afanye jambo na polisi akalifanya lile jambo. Kwa hiyo kama unatumia jina la Yesu na bado huna kibali cha Roho Mtakatifu, maana yake hilo jina halisaidii chochote, halifanyi kazi. Kwa hiyo jina la Yesu linafungua Roho Mtakatifu kushuka ndani na kufanya kazi. Wapendwa, elewa hili jambo. Yesu hayuko duniani. Alisema naenda mbinguni kuandalia makao ili niliko nanyi muweko. Yesu yuko mbinguni. Kwa hiyo unapotaja jina la Yesu, aliyoko duniani ni Roho Mtakatifu. Unapotaja jina la Yesu, maana yake unaruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu kushuka na kufanya kazi.
Sasa kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako, kitafanya kazi kitu gani? Hii tofauti. Hii kwa sababu yenyewe inaongea. Kwa yenyewe haihitaji Roho Mtakatifu. Unaona tofauti yake?
Yenyewe inaongea. Kwa damu ya Yesu inanena mema. Kwa hiyo unapoita damu ya Yesu,
oh, hivi unajua hii ardhi. Sawa? Hii ardhi tulioko nayo. Hii ardhi. Unajua kwamba inaongea?
Unajua inakusikia. Kwa hiyo unapoita damu ya Yesu, damu ya Yesu haijaenda mbinguni. Damu ya Yesu ilibaki ardhini. Iko duniani. Kwa hiyo ukiita damu ya Yesu ni rahisi zaidi. Ni rahisi zaidi. Kwa sababu ile damu inaongea, inaanza kunena mema. Haihitaji jambo lingine lolote. Yenyewe inanena mema. Na ndio maana ni rahisi sana kuchukua maji na kuyabariki kuigeuza kwa damu ya Yesu, ambayo wewe unayaita maji ya upako. Ni damu ya Yesu. Ni rahisi sana. Na ile damu inanena mema. Kwa sababu Biblia inasemaje? Inasema wako watatu washuhudiao duniani, damu, maji na roho. Na watatu wanapatana kwa habari moja. Na ndio maana ndani ya mwili wa mtu kuna maji na damu na roho. Hivi hawa watatu wanaungana, wanakuwa kitu hiki kimoja. Roho ikitoka, maji yanajitenga na damu. Mtu akifa, maji yanajitenga na damu, lakini akiwa hivi hai, akijikata, damu imechanganyikana na maji. Amina, kanisa la Mungu. Amen. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo lazima jifunze pia hii ikusaidie. Kabla tujaingia kwenye maombi, jifunze hii ikusaidie. Wakati mwingine ingia kwenye maombi tu, chukua nusu saa nzima, achilia damu ya Yesu kila eneo. Mwaga tu damu ya Yesu kila siku, unakemea, unakemea, unakemea. Mwaga damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu kila eneo. Tumia damu ya Yesu. Tumia damu ya Yesu. Itume damu ya Yesu, maana tuma damu ya Yesu kwenye kila agano waliofanya juu yangu, juu ya mwili wangu, juu ya maisha yangu. Damu ya Yesu ya agano jipya iende kule ikafungua hilo agano, iende kule ikapiga hilo agano, iende ikapambane na hilo agano. Damu ya Yesu ya agano jipya, kwa sababu tuko kwenye agano jipya. Kwa nini? Kwa nini Biblia iko agano la kale na agano la Yesu Kristo? Kwa hiyo haihitajiki tena damu nyingine kumwagika kwa ajili ya kukarabati agano jipya. Na ndio maana naambiaga agano jipya limekamilika. Miaka inavyozidi kwenda, agano jipya lenyewe linazidi kujiboresha. Maana yake Biblia ni ile ile kila siku, lakini kadri miaka inavyozidi kwenda, Biblia kinakuwa kitabu kipya. Fungua Biblia yako halafu soma kitabu kimoja tu cha Mathayo sura ya 5. Halafu kesho fungua tena. Kesho kutwa fungua tena. Kila siku soma kifungu kimoja. Kila siku utapata maana tofauti na ile ulipata jana. Unaelewa? Utapata maana tofauti na ile ulipata jana. Leo unasoma hivi, unapata maana hii. Kesho unasoma tena, unapata maana hii. Kesho mtu anasoma, unapata maana hii. Ndio maana kila siku hakuna mtu amewahi kuifundisha Biblia akaimaliza duniani. Hajawahi kutokea mtu akaifundisha Biblia akaimaliza duniani. Acha Biblia, kitabu kimoja tu cha Mwanzo, hamna mtu amewahi kukifundisha akakimaliza hicho kitabu kimoja cha Mwanzo. Ukaifundisha ukakimaliza. Kwa sababu leo unaweza ukaingia kwenye kitabu cha Mwanzo ukasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Okay, ukapata maana kwamba kumbe Mungu aliumba mbingu na nchi. Alafu kesho unaweza ukasoma kitabu cha Mwanzo sura hiyo hiyo moja na eneo hilo hilo nasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini na nchi, ukapata maana okay, kumbe na uwezo wa kuumba. Ukaanza kuingia kwenye maombi ya kuumba katika jina la Yesu, naanza kuumba uzazi ndani yako. Unaelewa? Kitabu hicho hicho kimoja. Amen. Kwa hiyo Biblia ni kitabu ambacho kimejifafanua chenyewe, alafu kina yani wataalamu wanasema kujiupdate chenyewe, kila siku kinakupa maana tofauti. Haleluya. Amen. Japokuwa watu wengi sasa hivi hatuwezi kuingia kwenye maombi yenye majibu, na ndio maana tuna matatizo mengi, mtanisomea, lakini sio nini, ni wale wengine.